Miaka 10 ya parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Tuimarishane kiroho. Sasa tuongee kwa kuchangamka. Tuimarishane kiroho. Miaka 10 ya parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana Padri Josephat Kiwori, Baba mkuu wa shirika la Mateso ya Yesu, baba yetu Dekano Emmanuel Makuraso, baba paroko wetu na paroko msaidizi, Mheshimiwa Padri Amaladas ambaye pia amewahi kuwa paroko wetu, naomba tumpigie makofi sana Baba Amaladas. Mheshimiwa Shemasi, nimekuona, lakini pia viongozi wenzangu wa halmashauri ya walei katika ngazi mbalimbali na viongozi wa kamati mbalimbali katika maandalizi ya sherehe hii, waheshimiwa wageni waalikwa, wanaparokia wenzangu na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Miaka 10 ya parokia Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Kwa niaba ya Baraza la Walei wa Parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta Kibaoni, napenda kutoa salamu za upendo wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii pekee tunapoadhimisha miaka 10 ya parokia yetu. Ni siku ya neema, ni siku ya tafakari na shukurani, ni siku ya kuangalia tulikotoka, tulipo, tunapoelekea kama familia moja ya Mungu. Historia fupi inasema hivi. Safari ya parokia yetu inaanza miaka ya 1990 wakati Wakatoliki wachache wa eneo hili walianza kukusanyika bila kuwa na jumuiya rasmi, na wakati huo paliitwa Masaiti, Tegeta Masaiti. Mwaka 97 chini ya parokia ya Damu Azizi Tegeta, jumuiya ya kwanza ilianza kupata uhai kupitia juhudi za waamini wafuatao: Mama Tibeyendela, naomba tupige kofi moja pa. Mama Tibeyendela, Mama Teresia Mtengule, Mhandisi John Vianney Ndiamkama, Mhandisi Obadia Kwabi, Mhandisi Raymond Tungaraza, Mama Batida Masi, Almasi Bakesha, Dr. Itika, Mama Maro, Peter Makere, Wenceslaus Ruiza, Mama Victoria Lembo na wengine wengi. Tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Tunapenda kuwashukuru sana waasisi hawa wa parokia yetu na Mungu awabariki sana. Tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu wao walithubutu kuanzisha jumuiya hiyo ndogo na baadaye imekuwa mpaka ikawa parokia. Mwaka 2003 waamini wakisaidiwa na parokia walinunua kiwanja kilichokuja kuwa makao ya kigango na baadaye parokia yetu. Gharama ya kiwanja ilikuwa shilingi milioni 10. Waamini walichangia shilingi milioni 5 na parokia yetu wakati huo ya Damu Azizi Tegeta walichangia shilingi milioni 5. Tuwapigie makofi parokia ya Tegeta. Tunamshukuru sana Architect Kuvise Mshana aliyechora kanisa letu na kusimamia ujenzi wake kama mojawapo ya wajumbe wa kamati ya ujenzi enzi hizo.
Naye tumpigie makofi mengi mchana. Tarehe 15 Januari 2015 Kigango kilipandishwa hadhi kuwa parokia teule na Julai 2015 ikawa parokia kamili. Kwa miaka 10, kwa neema ya Mungu tumeshuhudia ukuaji wa kiroho, ujenzi wa miundo mbinu na huduma kwa jamii zinazodhihirisha uwepo wa Mungu miongoni mwetu. Naomba tujishangilie kwa makofi mengi sana. Mashirika ya kipadri na maparoko waliohudumu hapa. Parokia yetu imehudumiwa na mashirika mbalimbali ya kimisionari katika hatua tofauti za safari yake. Shirika la kwanza kutuhudumia ni shirika la Damu Azizi ya Yesu Kristo, yaani CPPS, toka mwaka 2003 mpaka 2015. Tunatambua mchango mkubwa wa mapadri wa shirika hili kwa huduma za kiroho na kijamii na kwa kuanzisha kigango na ujenzi wa kanisa hili ambamo leo tumesali. Mapadri hao nikiwataja tunapiga kofi moja la nguvu sana. Padri wa kwanza aliyetulea hapa aliitwa Padri William Mnyagatwa. Yeye alikuwa ni paroko wa parokia ya Damu Azizi Tegeta, ndiye alikuwa msimamizi wa kigango chetu, sasa yupo nchini Canada. Wa pili alikuwa ni Padri Serafini Leziliam CPPS Kofi, sasa anatoa huduma nchini Marekani. Watatu ni Padri Richard Tiganya CPPS. Sasa hivi yeye ni gombela wa seminari kuu ya Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kofi moja. Padri wa nne alikuwa ni Padri Josephat Msuya CPPS. Sasa yupo nchini Canada. Yeye ndiye aliyekabidhi parokia kwa mapadri wa shirika la MMI. Tumpe kofi la nguvu moja. Tunatambua na kushukuru sana mapadri wa shirika la Damu Azizi ya Yesu Kristo kwa malezi na huduma nzuri parokiani kwetu. Shirika la pili ni shirika la kimisionari la Maria Immaculata, yani MMI. Hawa walikuwa na sisi kati ya mwaka 2015 mpaka 2021. Tunashukuru na kutambua mchango wa mapadri hawa kwa huduma na uongozi, hasa wakati wa mchakato wa kupandishwa hadhi toka kigango hadi kuwa parokia. Maparoko wa shirika la MMI waliohudumu kama wasimamizi wa kigango, baadaye parokia teule hadi parokia kamili ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na Padri Anthony Mutu, pigie kofi moja zuri. Yeye ndiye alikuwa paroko wa kwanza. Sasa hivi anahudumu Kiluvya, parokia Kiluvya, jimbo kuu la Dar es Salaam. Padri wa pili aliitwa Padri William John, naye ni wa MMI, alihamia Sudani ya Kusini na baadaye amehamia India. Naye tupigie kofi moja la nguvu. Padri wa tatu, okay, asante. Padri wa tatu ni ambaye tuko naye hapa na nitamuomba asimame ili tumshangilie vizuri kabisa. Yeye anaitwa Padri Chinapan Amarados MMI. Baba Padri, naomba usimame tukushangilie vizuri kabisa.
Baba, naomba upeleke salamu zetu za upendo kwa mapadi wenzio wa shirika la MMI. Asanteni sana kwa huduma ambayo mlitoa hapa parokiani kwetu. Kwa sasa Baba Amaradas anatoa huduma katika parokia ya Bikira Maria Consolata Makabe kama paroko. Tumshangilie tena. Maparoko hawa wote walifanya kazi na maparoko wasaidizi toka shirika lao. Tunatambua na kuwashukuru sana mapadi wa shirika la Kimisionari la Maria Immaculata MMI kwa malezi na huduma nzuri parokiani kwetu. Shirika la tatu ni shirika la Mateso ya Yesu, yani wa Passionist, na hawa wamekuwa na sisi toka mwaka 2021 hadi sasa. Tunatambua na kuwashukuru sana mapadi wa shirika hili kwa huduma na uongozi mzuri sana katika parokia yetu. Wametuongoza vizuri kiroho katika kujenga na kuimarisha miundombinu ya kanisa na utoaji huduma mbalimbali za kijamii. Na nafikiri chema chajiuza kibaya chaji. Sasa ukiangalia mambo yanayoendelea hapa kwa sababu ya uongozi wao. Hebu tuwashangilie kwa makofi mengi sana. Baba mkuu wa shirika, tunakushukuru. Najua wewe ndio unawateua kuja hapa na tunasema asante kwa maana wote uliowateua wamefanya kazi nzuri na sisi tunawapenda sana. Basi mababa ambao wamehudumu na sisi katika parokia yetu toka Passionist Fathers ni Baba Revocatus Kabukiza CP. Yeye amekuwa na sisi toka mwaka 2021 hadi sasa kama paroko wetu. Tumpigie makofi mengi sana, vigelegele. Baba Revocatus, tunasema asante. Asante sana sana kwa malezi yako, kwa mafundisho yako, kwa usimamizi wa parokia na kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa kupitia uongozi wa hierarkia. Kwa kweli umefanya kazi nzuri, Mungu akubariki sana. Baba Revocatus alisaidiwa na maparoko wasaidizi kadhaa. Wa kwanza alikuwa ni Padre Erasto Ngwabali CP. Sasa hivi yuko parokia ya Mloa Bwawani, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tupige kofi moja la nguvu. Mwingine ni Padri Patrice Ndemasi CP, alikuwa ni paroko msaidizi na sasa yupo parokia ya Baruti, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kofi moja la nguvu. Padri mwingine ni Padri Godfried Matumaini CP, alikuwa paroko msaidizi, sasa anatoa huduma zake nchini Uingereza. Kofi kubwa zuri. Aliyefuata ni Padri Yohana Mbelwa CP, alikuwa paroko msaidizi na sasa amehamishwa kwenda kuwa paroko kamili katika parokia ya Itiso, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kofi moja zuri. Na sasa hivi karibuni, kwa baraka na bahati kabisa, tumeletewa padri mpya, kapadilishwa mwezi wa 10 mwaka jana. Yeye ni Padri Felix Sims Mkulima CP, ndio paroko msaidizi wa sasa parokia yetu. Naomba tumpigie makofi mengi sana, na tunaye hapa. Baba Mkulima, asante sana kwa huduma unaotupatia mpaka sasa, na tunaendelea vizuri. Tunaendelea kutambua na kutoa shukrani zetu za dhati kwa makuhani wetu wa sasa wa shirika la Passionist Fathers kwa huduma nzuri, malezi na uongozi mzuri wa kihierarkia katika parokia yetu. Nasema asanteni sana. Na kwa namna pekee nipende kutambua kwamba katika parokia yetu hii pia tulipata bahati ya kuwa na mtoto ambaye alikulia hapa, baadaye akaenda seminari na kwa neema ya Mungu aliweza kuwa padri. Huyu si mwingine ni Padri Jonathan Mtalemwa. Naomba tumpigie makofi sana. Kama nilivyosema, yeye alilelewa hapa na sasa anatoa huduma kama mlezi wa waseminari, yani shule ya malezi kule Kahama. Yeye ni padri wa jimbo la Tanga.
Uongozi wa halmashauri ya walei. Tunapenda kutambua na kuheshimu kazi nzuri zilizofanywa na kamati tendaji za halmashauri ya walei toka enzi tukiwa jumuiya ndogo ndogo, kwa maana ya jumuiya Mtakatifu Petro, tukawa Kigango, hadi sasa zikiongozwa na viongozi mbalimbali. Kwa ruhusa yenu naomba niwataje wachache tu. Kiongozi wa kwanza kabisa wa jumuiya hiyo ndogo ndogo ambayo ndio imezaa parokia hii alikuwa anaitwa Mama Tibeyendela. Makofi mengi sana kwake. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa jumuiya hiyo ya Mtakatifu Petro. Na wa pili kumtambua ni Mzee Obadia Kwabi au mhandisi Obadia Kwabi. Yeye ni alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kigango cha Mtakatifu Petro. Tumpigie kofi. Tukawa na mwenyekiti wa halmashauri ya walei kigango cha Mtakatifu Petro, huyo sio mwingine ni mzee wetu Mzee Humphrey Limo. Makofi mengi sana kwake. Mzee Limo, naomba usimame watu wakuone, wasichukulie poa. Huyo ndio Mzee Limo, makofi mengi sana kwake. Basi akafuatiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili ambaye ni ndugu yetu Gilbert Nyombi. Makofi mengi sana, nilimuona. Gilbert Nyombi yupo? Nilimuona atakuwa yuko nje pengine au ana shughuli fulani huko. Akafuatiwa na mwenyekiti wa parokia ndugu yetu Koloneli Barnabas. Makofi mengi sana kwa Koloneli. Na baada ya Koloneli akafuatia anayeongea saizi hapa ambaye ni Francis Nanai. Naye mpe kofi dogo moja. Tunatambua na kuwashukuru sana viongozi wetu hawa pamoja na kamati zao tendaji na waamini wote kwa ujumla kwa kazi na majitoleo yao katika kujenga, kuendeleza na kuimarisha parokia yetu kwa hali na mali katika vipindi mbalimbali. Tunasema asanteni sana. Kama ilivyosema katika homilia kwamba parokia inakuwa haijakamilika kama haina vyama vya kitume, na tunamshukuru Mungu kwamba katika parokia yetu kwa kweli tuna vyama vya kitume vya kutosha, na parokia yetu imejengwa juu ya nguvu ya vyama vya kitume ambavyo vimekuwa nguzo ya uinjilishaji na matendo ya huruma. Miongoni mwa vyama hivyo ni kama, nikitaja unapiga kofi: WAKA, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, Karismatiki Katoliki, Chama cha Mtakatifu Vincent wa Paulo, Damu Azizi, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Wasoma Masomo, Watumishi wa Altare, Legio Maria na kwaya mbalimbali kwa maana ya UKWAKATA. Makofi mengi kwa wanakwaya wetu. Msije nikasahau, wanakwaya huwa mnatisha sana, ila leo mmevunja rekodi, mmetisha zaidi. Jipigeni makofi mengi sana. Mpaka namuona na kondakta wetu anatafakari. Mnamwona anatafakari eh? Kwa sababu ya shughuli nzuri ambayo aliifanya. Kondakta yuko vizuri sana. Basi kwa niaba ya uongozi wa parokia tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru sana vyama vya kitume. Tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya na hasa kwa majitoleo yenu, hasa kwa muda. Ili chama cha kitume kiweze kuwa imara, muda ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tunasema tunatambua kazi yenu na tunasema Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Baba Kiwori, tumekuwa na mafanikio kadhaa kipindi cha miaka 10. Kiroho tumeshuhudia ongezeko kubwa la waamini, kuimarika kwa jumuiya ndogo ndogo zaidi ya 30, tuko 33 sasa hivi parokiani pekee.
Ongezeko la washiriki masakramenti mbalimbali, uanzishwaji wa makundi ya vijana, kuimarika kwa ibada za katikati ya wiki na kuabudu Ekaristi Takatifu. Pia kila Alhamisi mapadri wetu wapendwa hutembelea wagonjwa na wazee majumbani kwao wakiwapatia huduma mbalimbali za kiroho. Tumelea kigango cha Chasimba hadi kuwa parokia teule ya Bikira Maria wa Fatima. Na katika hili tunapaswa tujipongeze kama parokia. Makofi mengi sana kwa parokia. Ina maana tumekuwa mpaka tumezaa na bado tunawalea hawa ndugu zetu hadi pale watapokuwa parokia kamili. Mafanikio kimiundombinu. Tunamshukuru Mungu tumekamilisha ujenzi wa kanisa la parokia kwa maana ya jengo kama mnavyoliona, madirisha, mabenchi, rangi, feni na kadhalika. Pia tulikamilisha nyumba ya mapadri, groto la Bikira Maria, kanisa dogo la kuabudia, kanisa takatifu, mnara wa kengele na kengele yake, pavers ndio tumefanya juzi juzi hapa tumemaliza kuzunguka kanisa. Lakini pia tumejenga uzio na kazi ya ujenzi wa uzio inaendelea. Hivi karibuni tutakuwa tumekamilisha. Lakini pia tumetengeneza mfumo mzuri wa maji, umeme, tulinunua gari la parokia pamoja na maboresho mengine ya eneo la parokia. Kijamii, Baba Mkubwa, kupitia Mtakatifu Vincent na vyama vingine, parokia imetoa huduma za chakula, mavazi, matibabu, bima ya afya na msaada kwa familia zenye uhitaji. Tumeshirikiana na shule na taasisi za kanisa, mfano masista wa Kanosa, masista wa Tikas katika malezi ya watoto na vijana. Naomba tupigie makofi masista wa Kanosa na Tikas kwa kazi nzuri wafanya. Katika maisha, Mheshimiwa Baba Josephat, huwa hapakosekani changamoto. Tumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini kiroho tuna mwamko mdogo wa baadhi ya waamini katika kulitegemeza kanisa, hasa kupitia zaka, mahudhurio hafifu katika misa za wiki hata za Jumapili, changamoto ya vijana kutokujihusisha kikamilifu katika mambo ya kanisa, na baadhi ya waamini kuchanganya imani wanaposali ama kupata huduma za kiroho kwenye madhehebu mengine ya Kikristo. Kimiundombinu, tuna changamoto za ufinyu wa eneo la ardhi ya parokia kwa ajili ya miradi ya baadaye, maboresho ama kuongeza baadhi ya miundombinu ya kanisa ili kukidhi mahitaji mbalimbali. Tunafahamu Wakatoliki sisi ni mabingwa kabisa wa kutoa huduma katika jamii. Kwa hivyo unapokuwa na eneo kwa ajili ya kanisa peke yake unaona kama vile unakuwa hujatosha. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto kubwa ambayo tunabidi tuifanyie kazi. Huduma kwa jamii. Tuna uwezo mdogo wa kifedha kwa vyama vya kitume kufanya kazi kwa uhuru na kwa nafasi ili kutoa huduma mbalimbali kwa jamii. Kwa sababu hiyo, parokia inashindwa kuanzisha na kuendeleza huduma za kijamii, mfano huduma za afya, elimu na ujasiriamali. Kwa hizo ndio baadhi ya changamoto ambazo nimezifanua katika makundi matatu. Tuna mipango gani miaka 10 ijayo? Mheshimiwa Baba Josephat, katika miaka 10 ijayo parokia imejipanga kujiimarisha kiroho, kimiundombinu na kijamii kama ifuatavyo. Kiroho, kuwa na katekesi endelevu, kuongeza semina za kiroho na kukuza miito ya kitawa na kipadri. Kimiundombinu na kijamii, tunakusudia kupanua eneo la parokia kwa kuanzisha miradi ya kutegemeza parokia kiuchumi, mfano shule, kituo cha afya, ukumbi wa mikutano, fremu za maduka na kadhalika. Na bahati nzuri Baba Josephat, tumeshatengeneza container pale nje ambayo ndio itakuwa duka la kuanza nalo kama sehemu ya kujifunza ujasiriamali.
Tunalenga kuongeza huduma za matendo ya huruma, kuendeleza ushirikiano na parokia teule ya Bikira Maria ambaye ni kijana wetu Bikira Maria wa Fatima Chasimba, pia kuweka mahusiano mema na ushirikiano na parokia zingine zinazotuzunguka. Shukrani. Mheshimiwa Baba Josephat, tunamshukuru Mungu kutupa kibali kusherehekea miaka 10 ya parokia. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mwadhama Baba Polycarp Kardinali Pengo ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, sasa hivi ni mstaafu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amrejeshee afya yake. Pia tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Judas Tadeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na maaskofu wake wasaidizi. Na pia tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, askofu wa jimbo letu Katoliki la Bagamoyo. Tunashukuru viongozi hawa wa kiroho kwa uongozi mzuri wa kibaba waliotupatia kwa kipindi chote cha miaka 10 ya uhai wa parokia hii, na tunasema asante sana, tuwapigie makofi ya shukrani. Tunashukuru tena mapadri wote waliohudumu na waliowahi kuhudumu hapa, watawa, masista wa kanisa, tikas, makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei, vyama vya kitume, wafadhili, wahisani na waamini wote. Asanteni sana kwa majitoleo yenu na Mungu azidi kuwabariki. Tunashukuru kwa namna ya kipekee waanzilishi wa jumuiya ya Mtakatifu Petro ambao walipanda mbegu ya imani tunaoivuna hivi leo. Tunawashukuru wajumbe wa kamati mbalimbali za ujenzi. Ukiona majengo kama haya, kuna wataalamu ambao wanafuatilia na kusimamia kinachoendelea, waliohudumu katika kipindi hiki cha miaka 10 na waliopo sasa wakiongozwa na mhandisi Severini Materu. Naomba tuwapigie makofi wote ambao walisimamia shughuli za ujenzi mbalimbali. Tunasema asanteni sana kwa kazi nzuri na Mungu awabariki wote. Tunashukuru wote waliojitolea kulipia gharama za vifaa mbalimbali vya kanisani na vya ujenzi, mfano waliolipia tani za simenti, tani za nondo, mchanga, waliolipia madirisha toka India, haya ambayo kila mtu akija anasifia, ya watakatifu wote wa jumuiya ndogo ndogo ya parokia yetu. Tunashukuru sana ambao walichangia deni la benki ya Mkombozi, ilikuwa ni jambo kubwa sana na zito. Tunashukuru uchangia mabenchi, feni, groto la Mama Bikira Maria, kanisa la kuabudia, kanisa takatifu, pavers na uzio wa kanisa, vifaa vya altare, monstrance, mavazi ya misa ya mapadri na mavazi ya watumishi wa altare na kadhalika. Tunasema asanteni sana na Mungu atawajazia mlipotoa. Kipekee tunapenda kuwashukuru kamati ya maandalizi ya kilele cha sherehe za miaka 10 ya parokia yetu ikiongozwa na mama yetu Daktari Aquilina Kayumba. Naomba tuwapigie makofi kamati hii. Nina imani wamefanya kazi nzuri ambayo inampendeza binadamu na pia itakuwa imempendeza Mungu. Lakini pia nipende kuwashukuru wenzetu toka vyombo vya habari vya Kanisa Katoliki, chombo cha habari cha Jugo Media, lakini pia chombo cha habari cha Mfilipu Media. Naomba tuwapigie makofi kuja kusali na sisi na kurekodi misa yetu. Hitimisho. Mheshimiwa Baba Josephat, tunapoadhimisha miaka 10 ya parokia yetu, tunakumbuka kauli mbiu yetu inayosema miaka 10 ya parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili, tuimarishane kiroho. Basi mbiu hii idumu nasi tunapoianza safari ya miaka 10 mingine ya utume wetu. Tumetoka mbali, tumepitia mengi na tunaendelea kusonga mbele kwa nguvu na kwa msaada wa Mungu. Amina. Miaka 10 ya parokia Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili, tuimarishane kiroho. Risala hii imeandaliwa na kamati tendaji ya parokia yetu na imesomwa kwenu na mimi Francis Nanai, mwenyekiti Halmashauri ya Walei parokia yetu. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu awabariki sana na watakia sherehe njema za miaka 10 ya parokia yetu. Asante sana.